Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninamshukuru Roho Mtakatifu kwa uaminifu wake kunipa kibali tena kupitia mtumishi wa Mungu au mtu wa Mungu. Ninasema asante, maana yeye ananiwezesha kupitia mtu wa Mungu, si kwa akili zangu wala si kwa mawazo yangu, bali ni Mungu anayetenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninamwinua Mungu wangu na kumtukuza kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza maombi yanayosema kwamba wakulao wataliwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakulao wataliwa wao, wanaokuwinda watawindwa wao, wakutekao nyara watetekewa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo twende tukamsikie Mungu wetu anasema nini na sisi tulio kwenye mateso, tulio kwenye majaribu, tulio kwenye mawindo. Hakika Mungu leo jioni ya leo ataenda kutupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaanza na kitabu cha Yeremia, 30 mstari wa 16, na neno la Mungu linasema, basi watu wote wakulao wataliwa wao, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. 17, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu atakaye autakaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasikia neno la Mungu linasema kupitia Yeremia ya kwamba basi kuna watu ambao wanaotufanya mawindo, wanawinda maisha yetu, wanawinda kazi zetu, wanawinda ndoa zetu, wanawinda hata uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kiroho wanakutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko umetulia na Mungu wako, lakini bado wapo wawindaji wanaokujaribu imani yako kwamba imani yake iko wapi, tumuone amefika wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jioni ya leo, yoyote yule aliyejipanga kwa ajili ya kukuwinda ataenda kuwindwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa neno la Mungu linatuambia basi watu wote wakulao wataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataliwaje? Yupo Mungu mwenye nguvu atakayeenda mbele zetu kutupigania na kututetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayupo kukupigania mwana wa Mungu, bali ni Yesu peke yake anayeweza kukushindia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyesema kwamba atateta nao wanaoteta na wewe, atapigana nao wanaopigana na wewe. Hauwezi kupigana kwa akili zako, bali yupo atakaye kupigania ambaye ni Mungu. Kwa hiyo kama jioni ya leo kasema wanaonira wanaenda kuliwa wao. Walipanga kulila nyama, lakini hawatanila wao, ndo wataenda kuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipanga kula watoto wako, walipanga kula uchumi wako, walipanga kula ndoa yako, wao ndo wataenda kuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yeremia hapa anasema adui zako wote watakwenda kufungwa. Manake kila mmoja mmoja aliyejipanga kwamba mimi namtaka yule mama fulani, namtaka yule baba fulani, hakika yeye ndo atakayeenda kufungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara watatekwa.
Kuna watu wanaotuteka, kuna watu wanaotuwinda hata kikazi. Unaweza ukatoka nyumbani umepanga kwenda kufanya kazi zako vizuri, kumbe kuna adui aliyekuteka njiani katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili. Wewe huwezi ukaona kwa macho yako ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye anajipanga kupitia ulimwengu wa roho. Anaweka tanzi zake, anaweka nyavu zake ili akutege unaswe. Anaweka kamba ili akutege unaswe, ili akutumikishe anavyotaka yeye mwenyewe. Lakini Mungu wetu anasema leo wote waliojipanga siku ya leo wataenda kuliwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Tunawindwa sana mwana wa Mungu, hasa si tuliookoka, kwa sababu tumeshamkimbia shetani, tumemuacha, tumekataa kazi zake, tumekataa mipango yake. Anatuwinda kila wakati, kila mahali unapoenda, kwa sababu walio wa kwake shetani hawezi kuwafuatilia, kwa sababu wako kwenye zizi lake, wanamtumikia, wanafanya jinsi anavyotaka. Lakini ukishachomoka ukatoka katikati yao, ukamtafuta Yesu, ukatengwa, ataendelea kukuwinda na kukufuatilia. Na ndio maana unaweza ukashangaa hapa tulipo wengi tuna vita, ambayo vita nyingine unaijua, ambayo vita nyingine huijui, ambayo inafanyika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapigwa katika ulimwengu wa roho, wanakufuatia wewe, saa zingine hujui na kutambua sana, mpaka ni mtu mwenye maombi unayezama kwenye maombi ndipo utakapoona adui yako ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo maadui wanaotufuatilia, wanatuma mawakala, maajenti ili kuja kutufuatilia maisha yetu, ili wakunase. Anaweza akatumwa hata ndugu ambao unamjua kabisa kuja kwako, kumbe katumwa kama wakala ili aje akukamate jinsi na kuongea kwako na mipango yako nayoipanga. Anarudisha taarifa kwa wenzie, anasema anapanga 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko kwenye mawindo, na ndio maana tunatakiwa tuombe bila kukoma. Ndio maana Kristo Yesu alisema ombeni bila kukoma, nitafuteni kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake tuombe kila wakati na tumtafute kwa bidii. Manake anajua hata yeye Kristo Yesu vita aliyoipitia kwanza yeye ni kubwa kuliko tunayoyapitia sisi. Kwa ndio maana alijua katika ulimwengu kuna ziki kubwa, kuna shida kubwa, kuna mateso makubwa. Usiposimama kwenye kuomba, hakika watakuburugiza hata kama umeokoka, watakutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatakiwa usimame sana, umuombe Mungu, umwambie teta nao wanaoteta na mimi. Umesema Yesu utanipigania, utanishindia, utaniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wakuta magonjwa, tunateswa kwa sababu ya adui tu. Ameinuka, unaonekana mgonjwa, na ukikubali na akili yako ikakubali, hakika anaendelea kukusurubisha. Lakini ukikataa, ukasema mimi sio mgonjwa, nakataa ugonjwa wowote, kwa sababu Yesu alisema kwamba magonjwa yote yaliyowapiga wa Misri hayatatupiga sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kule kufa kwake na kufufuka kwake, hakika vyote alivichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana tunaambiwa ya kwamba leo wanaotuwinda, wanaotuteka, Wanaotutafuta hakika leo wataenda kuliwa wao. Na uamini kabisa toka moyoni kwamba yoyote yule aliyejipanga halali usingizi kwa ajili yako wewe, anakutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mawakala wengi sana wanaotumiwa kwa ajili yetu sisi kudhoofisha imani, kukuangusha imani. Anaweza akaja hata mtu ambaye aliyeasi humu muda mrefu akakufuata akakwambia kwamba yani wewe unaposali hapo hayupo Mungu, tumesali muda mrefu mimi sijaona, twende nikupeleke ambako ninakosali mimi sasa hivi. Yesu anaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukimwangalia afya yake na ya kwako haiendani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana mimi wote naowaona ambao waliotoka mahali hapa, naona afya zao haziridhishi. Kumbe mwana wa Mungu, ukishatoka kwenye mafuta unaachwa bila kujijua, ila wewe unakuwa unaona unaye Mungu, kumbe Mungu hauna. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajisema mimi ninaye Mungu, kumbe Mungu hayupo, alishakuacha muda mrefu, bali unajitetea tu mwenyewe hivyo hivyo kwa kujua kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale wanaotutafuta, iwe huduma yako inawindwa leo, ni kusimama kumwambia Mungu kwamba yoyote anayeniwinda mimi, yoyote anayenitafuta, iwe ni kwenye mtandao, hakika leo tunaenda kufunga wakaliwe wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapigwe wao, lolote wanaolipanga juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatamani ndoa yako ianguke ili wafurahi kwamba yeye na yeye ameachwa. Hakuna kuachwa, ni kusimama na Mungu mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka kieleweke kwa Yesu, kwa maana tumepewa neno lenye vita la kupigana vita, na tumeambiwa tupigane vita hadi kwa mikono, si kwa mikono ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo wanaotuwinda wanaenda kuwindwa, waliotufunga kama uko gerezani, leo unaenda kutoka gerezani, anaenda kufungwa aliyekufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoyote aliyekuteka nyara, amekuweka kwenye pagalo, umewekwa kwenye mamito, leo yeye anaenda kuwindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema mstari wa 17, maana nitawarudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Nitakurudishia afya. Maana yake unakuta kuna mgonjwa jioni ya leo, sema mimi siyo mgonjwa, mimi ni mzima na sitakufa kwa jina la Yesu, mpaka nitangaze wema wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema leo anaenda kurudisha afya. Yoyote yule anayeumwa leo Yesu anaenda kurudisha afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema hata jeraha zako, kuna watu walioumizwa, kuna watu waliojeruhiwa. Jioni ya leo anasema anaenda kukuganga majeraha yako. Umeumizwa kwa ripi? Umelia sana, ulikuwa na mtaji umeanguka, ukaanza kuhuzunika, lakini Yesu leo anasema kwamba jeraha zako anaenda kukuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine tunaumizwa na wenza, unalia mpaka unasema hakika nimetosha kukaa kwenye hii ndoa, yatosha kukaa na huyu mwanamke, yatosha kukaa na huyu mwanaume, yatosha, sasa naondoka. Hakuna kuondoka, huyo ni wa kwako, ni kusimama na Mungu. Jioni ya leo anaenda kuponya majeraha yako. Yoyote aliyekuwa amejipanga kwamba akuharibie ndoa ili yeye amiliki, Leo anaenda kufungwa, tumeambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jiandae kabisa jioni ya leo kwamba leo kuna maombi ya vita. Naenda kufanya maombi ya vita na adui yoyote yule, awe nyumbani kwenye ukoo, kwa sababu vita kubwa inatoka kwenye ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka kwako unavyosema ninapiga mapepo, piga mizimu, piga majini, hakika kuna kitu kinaenda, nguvu ya Mungu inaenda inaharibu madhabahu zao kule. Unakuta wanafanya vitu vyao vinaharibiwa. Kwa hiyo wanaanza kujipanga, yani huyu kuokoka kwake mpaka anakela. Umejifanya siku hizi unamjua Mungu, umejifanya siku hizi unajua sana kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na vita kubwa inatoka kwenye ukoo. Hayupo mchawi wa kukujua wewe maisha yako mwanzo mpaka mwisho, hayupo ndugu. Lazima yumo mwanzilishi ambaye anayetoka kwenye ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema hivyo ninajua kwa sababu mimi najua niliyoyapitia juu ya mwanangu. Nilijua kwamba ni maadui na watesi, lakini kumbe alikuwemo mwanzilishi ambaye alikuwa akifanya hiki kitu akiungana na wenzio. Na ndio maana kwambia, ukiona una vita kwenye ukoo, tambua yumo mwanzilishi anayefanya hiyo kazi, hata kama akiwa na wenzie mawakala, lakini adui yumo, anaanzia wapi? Nyumbani. Na ndio maana Biblia inasema kwamba adui wa kwanza ni wa nyumbani mwako. Hayupo atakayesimama tu kwamba hivi anavyokuona aanze kukuloga hivi hivi juu. Hajui babu yako, hamjui bibi yako, hajui mizimu yako, kwa sababu wanaologa wengi mpaka wanatuweza, tunahangaishwa na mizimu na mapepo, ni kwenye ukoo ambao wanatambua mizimu ya mababu na mabibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hao wanaotusumbua sana. Unamkuta mtu ameshikiliwa na mizimu muda mrefu afunguliwi, mapepo yamemshika muda mrefu, maagano yamemshika muda mrefu. Yumo mwanzilishi aliyefanya agano na hivyo vitu mpaka vikaendelea kukushikilia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi, jioni ya leo, awe shangazi, awe baba, awe mama, awe babu, bibi, anayejihusisha tu kunyosha mkono juu yako anaenda kuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni hao wanaotusumbua, hayupo mtu mwingine anaweza kukushikilia muda mrefu. Unatafuta mali haupati, unatafuta haufanikiwi. Yupo anayekushikilia, anayekutambua na kukujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jioni ya leo Yesu ataenda kushughulika, Yesu ataenda kutupigania. Hakika na wewe ufungue moyo wako, mwambie yatosha, adui yoyote yatosha, akaliwe. Na akishakufa usikimbilie kwenda msibani, usije ukawahi. Amekufa sijui nani, unakimbia. Wanakwambia wewe ndio unatakiwa uwahi kuja kwa sababu ni bibi yako au shangazi yako. Ukiwahi ile roho inaenda kuvaa wewe, inakukamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuamini maombi ya leo, Mungu wetu hadanganyi, haziakiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika atatupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome kitabu cha Kutoka, Kutoka 23. Kutoka 23 mstari wa 22. 23 mstari wa 22. Anasema hivi: lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo, mimi ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako Na mtesi wa hao wakutesao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 23 anasema, kwa kuwa malaika wangu watatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasikia Mungu anasema nasi kwamba maadui zetu watakuwa maadui zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba maadui zetu watakuwa maadui zake. Maana yake ukiamini, anasema watesi wanaotutesa, wanaokunyanyasa, hakika wataenda kuteswa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa kuwa malaika wangu watakutangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori. Kumbe tunatembea na malaika wa Mungu, tunalindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna malaika walinzi tunaotembea nao kila mahali, wanatulinda. Kwa wewe unayeamini kwamba Mungu yupo ananipigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema nitatanguliza malaika wangu watakulinda. Ni malaika gani? Malaika wa vita ambaye anayetupigania kila tunapopita. Kuna njia nyingi tunazipita, nyingine unakuta unapita njia panda, kumbe wametoka kuanga, wameachilia mipango yao, lakini unapita ukiwa salama kwa sababu unalindwa na malaika wa kukulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nasema kwamba adui zetu watakuwa maadui zake Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nasema simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Hakika nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe adui yangu niliye naye ni adui wa baba yangu aliye hai. Kumbe hata nisilie, hata nisinungunike, hata nisilalamike, yupo akunitetea, yupo akunipigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika uliye na mateso, hakika uliye na ziki, usinungunike wala usilalamike, yupo atakaye kupigania na kukutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema adui wa adui zako, yeye Mungu ndo atakayetupigania. Anasema yeye ni mtesi wa watesi wako wanaokutesa. Unateseka na nini? Mwingine yupo hapa anasema mimi nimeugua muda mrefu, sijui nitapona. Hakika amini jioni ya leo upo uponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo uponyaji wako. Yesu anaenda kuachilia uponyaji kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa kuwa malaika wangu watakutangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori, Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Muhivi na Myebusi, nami nitakatiria mbali. Manake hao ni watesi, utapita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upite popote pale wanapojidai kwamba mimi ninaweza, hawezi kufanya lolote, hakika utapita. Na mwaka huu wa utukufu mwingi, hakika tukauone utukufu, hakuna kuferi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usisujudie miungu yao.
Ukiifuata miungu yao na ndipo atakapokupiga, lakini ukikataa miungu yao ndipo Yesu atakaposimama kukupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna miungu mingi ambayo tunaifahamu na kuijua, wazazi wetu waliiabudu. Kwa hiyo ukiifuata, ukiiandama ile miungu, ukaizidi kuifanya, ukazidi kujiungamanisha nayo, hakika wakupate wakupige. Kwa sababu nimekwambia mara kwanza, vita inatokea kwenye ukoo. Vita kubwa tunayohangaika nao ni ya kwenye ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiifuata miungu yao hakika utapigwa, lakini ukikataa, ukakataa kuungamana nao, Mungu anasema atakupigania, wataangamizwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna vitu ambavyo wanakuta wanaviabudu, na wewe ukijiungamanisha nao ukawafuata wanavyovifanya, njoo kwenye matanga unaenda, njoo kwenye 40 unaenda, haujui wanafanya nini. Na saa zingine kwenye misiba tunaenda, kumbe kuna vitu unakutwa vinafanywa, kumbe wanakutaka wewe, wanaweza wakamuua kabisa mtu ndugu ili wakukamate wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unachotafutwa ni wewe, kwamba tukimuua fulani atakuja kwenye msiba. Hakika akija kwenye msiba, hapo hapo ndo tutakapomkamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kuwa macho na vitu vingine ambavyo si vya haraka. Unaweza ukawaambia mimi sina nauli, nitafute nauli zike, nitakuja kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna miungu mingine wanaiabudu, unaweza ukajikuta umejiungamanisha bila kujua. Ukiwa unawafuata ndugu, kila kitu wanachokuambia unakisikiliza, unaambiwa hivi unasikiliza. Na kuna wengine waume zetu ambao hawajaokoka, wana vitu vyao, ukikubali anakuingiza kwenye hicho kitu chake anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wanatafuta mali kwa mipango mingi. Anaweza akafanya agano mme wako wewe bila kujua. Kwa natakiwa uwe na macho ya rohoni, utambue kabisa ile anaolifanya mme wangu haliko sawa. Usikubali kwamba umeambiwa mwanamke kutii, ukubali tu kila kitu anachokifanya mwanaume, ukubali kwamba mimi nimeambiwa nitii, nimheshimu mme wangu. Hakuna vingine, kataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akawa kushirikisha, unajua kufanikiwa kwetu hapa mama, mpaka niende kwa mganga tufanye hivi, lakini wewe kwa vile unasali, mimi nitafanya, nitaleta dawa, nitaleta mganga hapa, wewe sitakuhusisha, lakini mimi nitakuja nifanye. Sasa kaja kufanya kwa nani? Si kwako, si kwenye hema lako. Akishaleta mganga tayari wameteka miliki yako, maana yake tayari umemilikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kataa kumilikiwa, kataa kutawaliwa. Unamwambia mimi sipo, mipango yako huko huko, hapa hakuna kuleta vitu vyovyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikubali tu ukamwambia basi lete, ila mimi usinihusishe, hata Mungu wako uliye naye hawezi kusikika, kwa sababu tayari umeruhusu miliki, umekuja kutawaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hii miungu tunayoambiwa hapa. Wewe kataa kile kizuri, ndio kubali, ti. Mwambie mume wangu nimekusikia, akikwambia jema, lakini kama la kuhusu madawa, waganga akushirikishe, mwambie mimi simo, simo kabisa. Na unaweza ukamwambia lakini na kuonya mume wangu, unayoyafanya Mungu wangu haziakiwi. Hakika unaweza ukaja ukapatwa na kitu. Unamwambia si kwa kumwogopa, unamwambia wazi kwamba Mungu wangu niliye naye ni moto ulao.
Anaweza akaja akakugeukia akakumaliza. Kwa hiyo kaa makini na vitu vyako unavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe mbali sana na miungu. Anasema ule mstari wa 25, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea magonjwa kati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa yote yanaondolewa na Yesu, hayupo anayeweza kukuponya. Na ndio maana anasema wakulao, waliokuwa wamepanga leo kwamba labda unaumwa, kwamba leo wanakuchukua wakakule nyama, wanaenda kuliwa wao, hata kama ni mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe makini kabisa, tuamini Mungu wetu hajawahi kushindwa na lolote, kwa sababu anatuahidi yeye mwenyewe na anajinadi, kwa sababu anaamini kabisa kwamba ambaye anayeniamini mimi hakika nitampigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome Isaya 41. Isaya 41 mstari wa 11 hadi 13. Neno la Mungu linasema, tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. 12, utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisicho kuwa, wale waliofanya vita juu yako. 13, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika kwa mkono wako mkuu wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tazama wote walioona hasira, wana hasira na wewe. Kila unapokuona anasema, yani huyu ipo siku yake hatafanikiwa. Neno la Mungu linasema atatahayarika yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameona hasira kwako, wakikuona tu anaanza kusema yani huyu ipo siku yake. Yesu anasema watatahayarika wao wenyewe na watafadhaishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema yoyote anayekuchukia, anakuona anatamani yani huyu angekufa, kumbe leo, siku ya leo, yeye ndo anaenda kuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Yoyote anayeshindana na wewe. Kuna msemo au kuna neno mtu wa Mungu anasema tutawakimbiza. Hakika anayeshindana na wewe hatafanikiwa, hatafanikiwa kwa lolote lile, kwa sababu wewe kiroho uko kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana akitaka kupambana na wewe kivita kupitia ulimwengu wa roho hawezi kukupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hapa tumeambiwa watafadhaishwa wanaoshindana na wewe, watakuwa si kitu.
Maana yake utawaona kama makapi, watapeperushwa kama upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutakuwa na upepo wa kisulisuli ambao watapeperushwa maadui wanaokusumbua, wanaokufuatilia katika maisha yako watapeperushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ule mstari wa 12, utawatafuta wala hutawaona wale wanaopigana nawe. Yaani utamtafuta yule adui yako kwamba si alikuwa hapa, lakini yuko wapi? Simuoni. Mama fulani si alikuwa anapambana na mimi, lakini kakushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anashindwa, aona hakika huyu mtu si sawa na sisi. Huyu mtu ana Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kujua, kuna maombi fulani mtu wa Mungu alitufundishaga siku moja. Akatuambia kwamba mkitoka hapa, mkifika nyumbani kwenu, vua viatu, teka nyara eneo unaloishi. Tunayakumbuka hayo maombi. Tulienda wengine kuyafanyia kazi hayo maombi, na mpaka sasa tunamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Mungu maadui wanapokuja. Kuna kipindi nilipougua nilishuhudia hapa, kuna maadui walipitia kupitia kwa watoto wangu wa kiroho. Kuna mtoto wangu wa kiroho ambaye niko naye pale anafanya kazi katika eneo langu, nilishampa ka eneo kufanya biashara. Waliingia kwake wakaanza kumshambulia. Baadaye siku moja nikasema njoo hapa nikuombee. Nilipoanza kumuombea wakasema kwamba tulishashindwa kuingia mahali hapa. Kuna nini? Mahali hapa kuna moto. Tulishashindwa. Nikamwambia hamjui hili eneo nilishaliweka wakifu kwenye madhabahu ukombozi na urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimewambia hivi, ukisimama kwa imani, maombi yanayoombwa au tunaofundishwa na mtu wa Mungu ukayafanyia kazi, hakika Mungu utamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamteka, wakaanza kumtumikisha kwa sababu ya hakai pale. Lakini nilipomuombea wakasema tuliingilia kwake, tulishindwa kuingia kwako, tukaingilia kwake ili tukukamate wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia mliingiaje? Tuliingia kwake kwenye biashara yake ili tumteke. Na huyu anayefanya hivyo si mtu wa mbali, ni maadui ambao wako jirani zako. Unaweza kumuona unacheka naye, unafurahi naye, ukajua kwamba nina jirani mwema. Kumbe ndani mwake kuna kitu alichokibeba ambacho akikuona anakusagia meno, akikuona anakufyolea. Kwa hiyo walimuingia wakaanza kumtumikisha, na mimi nilipoomba nikamwambia nawapiga, kila mlichokuwa mmekipanga juu ya huyu kinarudi kwenu kikawazibu nyie wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika nilimuona Mungu, si kwamba naongea uongo, nilimuona. Kwa hiyo hata nawaambia maombi yoyote unayofundishwa mahali hapa na mtu wa Mungu akisema nenda nyumbani kafanyie kazi, kafanye hivi na hivi, kalifanyie kazi. Linafanya kazi, mwana wa Mungu. Kama ukikuta wale waliojenga na inakuwa ni nzuri kabisa, lakini ukikuta wewe uliyepanga, saa zingine unaweza ukafika kuteka lile eneo, saa zingine mwenyewe labda alishazindika, alishaweka vitu vyake. Lakini kama umeipanga nyumba huko peke yako, simama, miliki, teka lile ango. Ukishafika mwambie Mungu, hapa si umenipa mimi kukaa hapa, nateka. Hakika atakayenifuatilia atekwe, atakayeniwinda awindwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utalala usingizi mzuri bila kuhangaika na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilimuona Mungu. Kwa hiyo ndio maana hapa Yesu anasema kwamba wale wanaokutafuta watafadhaishwa, wataaibishwa. Wanaoshindana na wewe watakuwa si kitu, manake hutawaona, watapeperushwa kama upepo wa kisurisuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ule mstari wa 13, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Kwa tunaogopa nini? Kumbe msaidizi yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusiogope chochote, msaidizi wetu yupo, ambaye ni wa kutupigania na kututetea. We mwambie tu Yesu, ninasimama mwanao. Kuna vita ambayo inaniinukia kwenye ukoo, majirani, ndiyo atakayesimama kukupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokuwa wamelipanga kwamba utaliwa, wao wanaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jioni ya leo tumeambiwa tusiogope wala tusifadhaishwe. Mioyoni tunakuwa tuna hofu, tunasema ili lichawi litaniua. Saa zingine unakaa jirani na mchawi, anakutafuta kila wakati, anatumia kila mbinu, anatega dawa zake huko nakopitia, anachota mchanga miguu yako ili tu akukamate. Akishindwa kukutumia wewe anaingia kwa watoto. Akishindwa watoto unawaombea, anaingia kwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni kusimama, ni kutaka sana macho ya rohoni, kumwambia Mungu nataka macho ya rohoni, kila kinachoendelea nikione, kila kinachofanyika nikione. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu wetu jioni ya leo atatupigania, atatutetea, atatushindia. Cha msingi ni kukaa tayari kwa maombi ya vita, maana tu Mungu ametuambia leo ni maombi ya vita. Kaa tayari, andaa silaha. Silaha ni neno la Mungu ambao unaolisikia ndio silaha yako. Uandae silaha juu ya kupigana na adui yako, ili waliolipanga jioni chochote hicho wamekuandalia kwamba anatoka kwenye maombi ajali, haipo ajali, atariwa yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakupangia, yani akitoka tu huko la atakuja kuona. Utume makombola huko huko, ukiwa hapa hapa yatume. Unapofika unakuta unaambiwa tayari mama fulani au fulani katoweka duniani, makombola yako uliyoyatuma huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sana kutafuta, sana kuwinda. Na saa zingine wanatumia watu ambao wewe huwezi kumzania kabisa, anaanza kutumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo wataenda kuliwa wao, watatekwa wao wenyewe, watawindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukamalizie na Petero, kitabu cha Petero, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24 na 25. Nasema hivi: yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni nani huyu? Ni Kristo Yesu. Kufa msalabani, kuteswa kwake ili sisi tuponywe. Dhambi zetu tulizokuwa nazo alizichukua yeye mwenyewe, anasema pale msalabani, ili sisi tuwe hai, ili sisi tuwe wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mwaka huu unasema wenye haki washindapo upo utukufu mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusijihukumu hukumu kwamba inawezekana mimi naumwa, nina dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkabidhi Yesu. Mkabidhi Yesu ambaye aliyechukua dhambi zetu, akasema zote alizichukua, akazigongomea pale kwenye ule mti, na akasema sisi tuwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuwe wenye haki. Akasema kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Sisi tumepona. Maana yake tuko wazima, maana yake tuko hai kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuamini hata jioni ya leo anasema atatupigania, wataliwa maadui zetu, tuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema tulipotea kule mwanzo tulipokuwa hatujamjua Mungu, tulikuwa wapotevu, tulikuwa hatujamtambua, tulikuwa hatujamuelewa. Lakini ukifika hapo kajisalimisha kwa Yesu, kabidhi maisha yako yote kwa Yesu, kabidhi kazi, kabidhi kila kitu unachokifanya kwa Yesu, ambaye anasema ni mchungaji tena mwangalizi wa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake yeye anasimama kukupigania, kukulinda. Yoyote yule anayekuwazia, anakuwazia mabaya, anakunenea mabaya, anakutakia wewe usifanikiwe. Ukitaka kwenda mtaji wako unarudi nyuma. Yeye leo ndio mtaji wake utaenda kuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaji wake utaenda kutekewa. Tumeambiwa hapa alichukua yeye madhaifu yetu yote, dhambi zetu, uovu wetu, kila kitu alibeba, kutufanya sisi tuwe wenye haki, kututengeneza sisi na kutufinyanga tuwe wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kupigwa kwake Yesu. Kwa hiyo tumkimbilie Yesu. Tumwambie Yesu, wewe shindana nao wanaoshindana na sisi. Kama wana wa Israeli aliwapigania kwenye bahari la Shamu, hawakuamini wala hawakujua kwamba tutapita. Musa anaambiwa nyosha fimbo ulionayo, alinyosha kwa imani, bahari likagawanyika wakapita, na likafungwa, maadui wote wakafia kwenye maji. Je, wewe na mimi kipo kitu cha kumshinda Bwana Yesu? Unayoyapitia yote mapito, lipo la kumshinda Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe hakuna jambo gumu. Lazima akupiganie Yesu, lazima akushindie. Maadui wote wanaokufuatia lazima waliwe, watekwe nyara wao, wafungwe wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusiwe na hofu tukiwa kwenye madhabahu ya Bwana, tukiwa mbele za Mungu tusiwe na hofu. Wewe amini kwamba Mungu wangu niliye naye hakuna jambo gumu la kumshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yeye mwenyewe alijitoa kuwa sadaka, alijitoa kwa upendo kabisa kwa ajili yako wewe akuokoe. Hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana Yesu. Cha msingi ni kutoa Kujitoa we mwenyewe nafsi yako kwamba nahitaji Yesu anihudumie. Usiogope mchawi, usiogope mapepo, usiogope mganga, hata kama unakaa karibu naye. Teka anga, mhamishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie namuhamisha kwa jina la Yesu, huyu mganga ahame kwenye huu mtaa, maana nimepewa mimi mwana mwenye haki nimiliki hili anga. Mhamishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usio unaingia ndani, anaanza kuizunguka nyumba yako, anaanza kuwanga. Unakuwa unaota tu huko, mara unapaa. Manake anakuwangia huyo uliyekaa naye jirani, huyo mganga na mchawi. Hamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Masomo mengi hapa tunafundishwa tukiwa tunayafanyia kazi, hakika halipo jambo gumu la kushindwa. Yaani yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama tunaandika tunaenda kuweka bila kuyafanyia kazi, tutaburugizwa, tutapigwa, watatufanya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusimame na Mungu, tumwambie Mungu, yani wewe ulikufa kwa ajili yangu Yesu, hakika na mimi ninaamini lazima unipiganie, lazima unitetee, lazima unishindie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaonifanya mimi nitekwe, watekewe; wanaoniwinda wawindwe, wanaotaka kula nyama yangu, nyama za watoto wangu, waliwe wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme tu Mungu yupo, Mungu tu yupo atanisaidia. Simama na wewe, sio Mungu tu akusaidie. Mungu sio bodyguard ya kumwagiza. Unamwambia Mungu tu atafanya, Mungu tu atanipigania. Simama mwenyewe kwa miguu yako, mwambie Mungu, si ulisema kupitia neno lako uliniahidi. Unasoma na mstari, unamwambia Mungu, uliniahidi mimi utanipigania, utanitetea. Nataka jioni ya leo nishindie, nipiganie, nitetee, vita hii ikakome. Bwana Yesu asifiwe sana. Lolote unaolipitia, mwambie Mungu jioni ya leo maadui zako wataenda kutekewa, wataenda kuliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi Mungu kukuacha. Mungu awabariki sana, ninawapenda.